SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Yes, kama nilivyokupromise kwamba kila update kutokea kwenye trend kuelekea Dodoma nitakuwa nazisogeza kwako. Nimekutana na moja kati ya washikaji ambao wanaiunda timu ya Clouds Media Group, lakini pia moja kati ya watangazaji dope sana. Mimi nilikuwa nikitengeneza hii kwa watangazaji wa entertainment kuwaambia kwamba wao ni moja kati ya watu ambao wana inspire watu generation inayokuja kwenye game. Na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao unawa inspire sana vijana. Trust me, unawa inspire sana vijana ambao wanakuja kwenye generation hii. Mwaka ipita bwana, wanakuja kwenye generation hii. Kwanza hongera kwa kuendelea ku maintain hapo ulipo.
Thank you. Thank you.
Nice. Kama Clouds Media Group, wewe pia ni miongoni mwa washikaji ambao wanaitengeneza hiyo. Na ni miongoni pia mwa watu ambao walianza nayo tangu huko inavyoanza. Hiki ni kitu kwa mara ya kwanza kinafanyika, kuja kukaa na TRC kutengeneza kitu kama hiki. Kwanza nini ilikuwa mwinuko wa kufanya hivi? Why mliamua kufanya hivi?
Tunajaribu kuamua kwamba kushawishi na kutia chachu vitu vya nyumbani Tanzania, iwe ni kupromoti uchumi, utalii na kama hivi usafiri wa nyumbani, kwamba tutumie vyombo kama hivi vya nyumbani kusafiria kwenda mikoani, kubeba mizigo, kibiashara, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri sana na nchi yetu kiserikali, kuwakumbusha wananchi kwamba ni wajibu wetu kuwa wazalendo na kutumia vitu vya nyumbani. Na TRC, Tanzania Railway Corporation, usafiri wao wa train ni kitu chetu cha nyumbani, tukitumie. Tumeona sehemu nyingine nchi mbalimbali usafiri wa treni ni muhimu sana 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 na unatumiwa sana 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 na wananchi kwa ajili ya safari mbalimbali za kwao za kijamii, lakini pia za kibiashara. Kwa hiyo tukasema kwamba tushiriki na sisi kuwa sehemu ya kutumia chombo cha usafiri wa treni cha hapa nyumbani Tanzania. Hiyo ni sehemu ya sisi kuwaambia Watanzania wenzetu kwamba jamani, ni jambo lililo sahihi kabisa kutumia usafiri wa nyumbani wa treni, kutumia shughuli zetu za kila siku. Yeah.
Si nzuri sana, lakini watu watauliza labda mmeamua kufanya hivyo kwa sababu mmeona mtazamo wa watu kwenye usafiri wa treni ni hafifu, hawauamini sana, au labda wanahisi kama ni usafiri fulani loko sana, wanashindwa kwenda. Ni kweli?
Nadhani ukisema kwamba ni hafifu, hapana. Naweza kusema wameusahau, lakini pia naweza kusema kwamba yes, ni kweli wanadhani ni loko sana, lakini sio. Usafiri wa treni una starehe. Tazama watu wamekaa kwenye meza vizuri, kuna sehemu za kulala. Huwezi kusafiri na basi ukapata sehemu ya kulala kitanda kabisa. Labda na ndege. Na ndege yenyewe sehemu ya kulala ni daraja maalum la gharama kubwa sana. Lakini usafiri wa treni unaweza kulala, unaweza kukaa vizuri, unaweza kupata restaurant ukanywa chai yako au soda yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani watu kidogo wamesahau, au watu kidogo wameona kama nikipanda treni naonekana kama loko, lakini hamna ubaya. Hamna ubaya kwenye kuwa loko. Na mimi binafsi kama mimi napenda kuwa loko, na ndio maana hata station yangu ya Clouds inakubali sisi tuwe loko. Yeah.
Ndio maana mliamua pia kufanya 100% local. Nzuri, mmekuwa mkitengeneza mwamsho kwa watu au kwenye vitu ambavyo pengine kwa namna moja mengine vimesahaulika. Hongereni pia, ni miongoni mwa media ambayo imetengeneza generation ya talents nyingi, na serikali imetuthibitishia kwamba pato ambalo limepatikana kutokea kwenye muziki ni kubwa, sasa hivi linapanda. Take yako ni nini kwenye hiki? Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu. Tunaona sasa hivi muziki unaanza kuonekana kwamba kumbe inaweza kuingizia pato la taifa na serikali kuamua kutupa ukubwa zaidi. Take yako ni nini?
Nadhani bado tuna starehe. Bado tuna starehe kutumia mziki. Bado hatujaamini au hatujaamua au hatujaanza kutumia mziki kama sehemu ya pato la serikali. Kama kuna mtu anapata angalau kwa kidogo, labda ni msanii.
Lakini serikali bado haijaanza kupata. Lakini tukianza kutumia mifumo iliyo sahihi na tukasema bana, hii ni sehemu ambayo ni tunaweza sio tu kustarehe, sio tu kukutanisha watu, kusocialize, lakini ni sehemu ambayo tunaweza tukapata kipato. Basi mziki ni sehemu ambayo inaweza kuwa na kipato kikubwa sana. Unashangaa unaenda sokoni, kuna kidogo watu wanachangia, sijui wapi, sehemu za kawaida. Lakini kwenye mziki tukiamua tukasema tuweke mfumo hata kwa kuanzia kidogo, kwa kuwatumia wasanii wachache, bado naamini kabisa serikali inaweza kupata zaidi. Kwa sasa hivi bado hawajaanza kupata serikali vile inavyostahili, lakini naamini kabisa tuna bright future hapo kesho, serikali itapata mapato makubwa sana kupitia mziki.
Na labda utumiaji wa usafiri ambao umesahaulika au vitu ambavyo vimesahaulika utaendelea, au ni kwa sababu tunaendelea kuenzi pia Mwalimu Julius na ndio sababu tumeamua kutumia train, after that it's gone?
Tutaendelea kuwaambia wananchi kuhusiana na jinsi ya kutumia usafiri kama huu wa treni. Na bahati nzuri mimi sijakuwa natumia treni kwa siku za karibuni, lakini zamani zamani sana utotoni nimewahi kupanda treni kutoka Tanga kwenda Moshi wakati wa Christmas, na wakati ule treni ilikuwa inatumika, watu wanajaa sana. Wanajaa sana kwa treni mpaka yani huwezi kukaa. Kama huku kote tumesimama sisi, kote kulikuwa kunajaa watu. Hiyo ni zamani. Hapo katikati wakati naanza kujitegemea, wakati naishi Mwanza, nilivyoajiriwa kwenye sehemu za biashara, nilikuwa natumia treni kusafirisha mizigo na ilikuwa ni nafuu zaidi kuliko kutumia usafiri wa barabarani. Kwa hiyo kama zamani niliona jinsi watu wanavyojaa kwenye treni, kama nimewahi kusafirisha mizigo kwa kutumia treni, na kila sababu ya kuendelea kuwaambia watu treni ni chombo ambacho unaweza kusafirisha mzigo, kusafirisha wewe mwenyewe, kujisafirisha wewe mwenyewe, na ikawa kuna unafuu na starehe kubwa mpaka ukafika nyumbani.
Nice. Sasa Dodoma pia wamebonyeza kitufe cha baraka cha kushushiwa Tigo Fiesta mkoani kwao, na ndo hivi tunaelekea. Nini tunatamani kuwaambia wana Dodoma?
Sijui niseme nini, natamani kuambia kwa sababu bahati nzuri Dodoma ni wenyeji sana kwenye swala la msimu wa Tigo Fiesta. Hii sio mara ya kwanza, kwa hiyo wanajua wanachokitegemea. Mara nyingi sisi kama ambavyo bosi wetu marehemu Ruge alivyotufundisha, tusiongee sana kuwaambia watu tegemea hiki, tegemea hiki, tegemea hiki. Wapelekee watu kitu ambacho hawakitegemei, alafu usiwaambie. Ukifika pale wao wenyewe wakione, alafu wao wenyewe watasema. Kwa hiyo watu wa Dodoma nawaambia hivi, sitawaambia mtegemee nini, lakini njooni muone, mtakachokiona mtakifurahia. Yes.
Chochote cha kumalizia pengine ulitamani kusema na sijakuuliza?
Nampenda mama yangu popote alipo pale Tanga. Shikamoo mama. Bas.
Na mama, salamu zimekufikia. Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.